Mchezo ambao uliopita ambao Taifa Stars ilipata ushindi na Feisal Salum kuwa man of the match. Kila mtu akawa anazungumza la kwake. Tumzungumzie kwanza Feisal Salum, Fei Toto. Tanzania finest, tunaweza tukasema hivyo kwa hivi sasa na namna ambavyo anacheza. Kwanza wewe una maoni gani kutokana na ule mchezo ambao uliweza kupita na kupewa man of the match?
Kwanza nisiwe mnafiki, lazima niwe mkweli. Mimi napendaga kusema ukweli, napenda kusimamia ukweli. Fei Toto kwa nini alikuwa man of the match? Nafikiri wewe mwenyewe ulikuwa unamuona.
Ndio.
Namba 2 huku unamkuta yupo, namba 3 yupo, namba 4 yupo, namba yani eneo lote alikuwa analikamata yeye, yani ile dimba ile sawa sawa.
Ndio.
Mpaka imefikia hatua akaja kuonekana kwamba ndo man of the match.
Ndio.
Hakupewa haki masiala masiala, alipewa haki utendaji wake wa kazi pale uwanjani. Hii nataka niwape mfano kwa wadau wangu wengine wakae waelewe kwa nini mtu anakuwa man of the match, na hii inaendana na wale, kuna sehemu zingine unakuta kwa mfano yupo Mheshimiwa Baba Aziza, Mheshimiwa Baba Aziza, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, yeye ukienda Pela unamkuta Miono, Msata, Mkata, kote anakuwepo.
Ndio. Ndio.
Kuna sehemu moja inaitwa Kibindu. Kibindu unajua wewe?
Ah, hiyo sifa.
Hiyo Kibindu kote huko anavuruga. Ukichungulia hivi Kibindu Tanga unaiona ile. Hiyo Kibindu ukichungulia hivi Kilosa ile, kote huko anavuruga. Sasa mpaka watu wake wa kule wakaamua kwamba bwana mgombea we huyu mmoja peke yake, kutoka na huku kote kote kule yupo na anafanya kazi na anaonekana.
Yeah. Huyu. Natosha.
Hiyo ndo kwake, yani ndo nachukulia kwake, ndo maana kawa mgombea peke yake kama peke yake. Na ndio maana katika timu umeona wachezaji walikuwa wengi, sio kwa kina Kagoma, sio kwa kina nani, lakini Fei Toto peke yake ndo akawa man of the match. Na nachotaka niwaambie Watanzania wenzangu, ukweli tuseme, Fei Toto kwa kizazi hiki cha sasa hivi, yani kama hiyo timu itakuwa na kiungo na Fei Toto pamoja na Ole Kagoma pale mbele ndio uwe na Soa.
Unataka kuniambia wewe unatamani siku moja Fei Toto acheze Simba basi?
Ombi langu tayari nishalipeleka kwa tajiri Mo, nishasema Mo, nishamwambia Mo afanye afanyavyo. Mo afanye afanyavyo, namtaka Fei Toto. Nyakati ndio hizi, bilioni 1, bilioni 2 Fei Toto ile nani Mo ile kwa mfuko wa chati, aache masiala, tuletee watu kama wale ambao unaona wanajituma muda wote, wanapambana. Unajua unapokuwa na wachezaji ambao wanaojituma unafanikiwa. Sisi tunacheza Simba, tushafikia hatua kubwa sasa hivi.
Yeah.
Tuko nafasi ya 5 tangu tumepata uhuru.
Ndio.
Afrika Mashariki na Kati hakuna timu ya aina yoyote katika renki ya CAF ikafika nafasi ya 5.
Ndio.
Ndio Simba Sports. Sasa kama ndio Simba Sports, basi tulete wachezaji kweli wenye quality kama hilo. Kwa hivyo kwa mfano pale una Fei Toto huyo hapa. Si una huyo Yusuf Kagoma. Ukija ukiangalia una Soa chana chana nyavu. Niliposema chana chana unataka kuna nite chana chana nyavu.
Yeah.
Pana nini? Kila dakika bi naruka ruka tu mzee wa mipasi milioni na selebuka.
Lakini watu wengine wanasema oh, mara Feisal B mbili nyingi kwa kiwango chake akiwezi kufika hiyo gharama.
Hapana, lazima tukisamini chetu. Kwanza mimi nampongeza sana Mo.
Ndio.
Namshukuru sana Mo. Mo ndo aliobrand mpira wetu muonekano na thamani. Wakati Mo anasema iko siku Simba itakuwa kwenye top 5, watu walikuwa wanachukulia ana lolote huyo.
Yeah.
Ana lolote. Mo wakati anaingia Simba tuko nafasi sio 80 na ngapi, 7 sio 88. Leo hii Simba ukiongelea, kuna kipindi sisi hapa Tanzania tulikuwa wengi tuko TP Mazembe Grebe. Kutokana na TP Mazembe kwa walikuwa wanafanya vizuri.
Yeah.
Ikaendaenda baadaye sisi hapa Tanzania kuona Mazembe ifanye vizuri tukawa tuna sheki.
Yeah.
Hatujui twende wapi. Lakini leo hii mimi nimebahatika kwenda Misri. Watanzania wote niliowakuta Misri, kila mmoja anasema Simba weka mbali na familia. Simba kimataifa inatuheshimisha. Hata sisi tulikopo huku Misri, licha Misri nimeenda sikwenda Zambia, hata Morocco, kila mwana Simba anasema bana, mwana Simba wewe wasiokuwa Simba utasema jamani Simba kwa kweli mnatuheshimisha. Huku hawa wa Kongo sijui pa kukimbilia wote hawa sasa hivi wote Simba papa. Msimba mtu mkubwa. Yaani ukiongelea Simba ukienda Kongo basi wewe watu wanakupenda, watu wanafarijika, watu wanakuwa na fly. Wengi watu, yani Simba bwana ndio imeikamata ile brand ile sawa sawa. Mfano mimi hizi safari zote sio hela yangu ya mfukoni. Ni ofisini kwangu Brand Care na wadau mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Nafanya kuulizwa. Ile ya Morocco niliulizwa, sema ratiba yangu ya kanisani ilikuwa sio rafiki. Kwa hiyo ile sikuenda, lakini kila kitu Morocco kilikuwa yani mimi kwa sababu nao unajua mimi na mkoba.
Ndio.
Sina talaka na mkoba.
Yeah.
Maana kuna talaka na kuna mkoba. Maana talaka hata Kenya hapa nini si unaenda na
Sasa ukisema hivyo kuna wengine wanawachanjia panda, ukisema talaka na mkoba watu hawajui bwana.
talaka ni zile karatasi zinakuwa kama pasipoti zile.
Ehe.
Sasa mimi na mkoba kabisa ule pale mgongo. Unajua mpaka sasa hivi bado na visa ile ya nani ya Misri eh?
Ah?
Ile nakaa miezi mitatu mimi nayo visa. Nilipia dola 70 mpaka leo. Kwa mimi hata leo ukiona leo mimi naenda Misri kwenda kuiangalia timu yangu, usije ukashangaa.
Eh. Eh. Vitu vya kugonga tu.
Sababu ile mpaka mwezi wa 9 ndio visa inakuwa imeisha. Na nishalipia.
Ah.
Kwa mimi naondoka tu Misri, naweza kaenda kesho au kaenda leo usiku, kesho kutwa sio nini nikarudi tena.
Eh. Eh, vitu vya kugonga.
Visa iko fresh. Kwa hiyo sina wasiwasi yoyote. Kwa hiyo namweka Mungu mbele sana.
Watu
Ukimweka Mungu mbele bro, hata wewe kwa umri uliokuwa nao shiriki sana ibada.
Eh. Eh.
Mungu atakuonyesha mambo makubwa ambayo wewe wala huyatarajii.
Nimepata faida siku ya leo. Nataka tumalize nanyi kwa namna ambavyo Taifa Stars inacheza, unaiona wapi kwenye mashindano ya CHAN?
Mimi nachoomba tu Watanzania kwa ujumla, wadau hasa sisi wa michezo wa mpira miguu, tuendelee kujitokeza kwa wingi, tuendelee tukaisupport timu yetu ya taifa.
Ndio. Ndio.
Utanzania kwanza mbele. Na ndio maana mimi sisi wana Simba wote na wadau wa michezo wote, nguvu zetu na msimamo wetu yote sasa hivi, akili yetu yote tumefocus kwenye timu yetu ya taifa.
Yeah. Ndio.
Mama mpaka anasema goli moja kuna milioni 10. Sio swala la mchezo mchezo. Kwa hiyo lazima ukiwa Mtanzania lazima uonyeshe Utanzania wako.
Ndio.
Kipindi hicho ukiona mtu yani anaisusa ile timu, mwangalie mara mbili mbili, hapa pana shida.
Yeah.
Hapa pana shida. Ndio maana mimi bwana, katika watu ambao nawaogopa na nawaheshimu, wajumbe.
Eh. Eh. Ndio. Ah! Wajumbe watu wabaya sana.
Wajumbe.
Eh.
Wajumbe hatari.
Wamfanya kitu kibaya kweli kweli.
Wajumbe hatari. Unajua mimi kwanza nakipongeza chama changu.
Eh. Yeah, Chama cha Mapinduzi.
Sio kwamba labda napiga piga story.
Story story kwa sababu huyu bwana huyu.
Mimi bebe ni pamoja kwamba ni mwanachama wa Simba Sports
Eh.
Mambo ya kula kula kama kawaida.
Eh, kila kitu kipo.
Lakini mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Bwana mwenye onyesha kwanza hiyo kadi yake.
Pamoja kadi sasa kadi yetu ya Chama cha Mapinduzi mimi nikaona hata haiwezekaniki, lazima nivae fulana nyekundu tangu ya siku nyingi nayo.
Eh.
Kali hii rangi yake unaona Lakini akasema mimi fulana yangu nyekundu.
Naiona kabisa. Watu wasije wakasema na wewe ni mjumbe bwana, umeshiriki kwenye kufanya uwe.
Chama cha Mapinduzi chama changu, lakini ile sare ya kijani na njano mimi sivaagi. Sivaagi zile.
Ile sare ile ubagi.
Sivaagi sana sana.
Lakini kichwani
Kichwani ndo kama unaona bendera ya taifa. Hii bendera ya taifa.
Lakini ile nani kutumania kavaa.
Ile sivagi. Kijani na njano ile.
Eh.
Sivagi. Japo kijani ni msitu, njano ile ni madini.
Eh. Ila ukivaa kimtandao utasema bwana huyu.
Sivai. Kwanza mimi sina kitu cha kijani wala sina vazi la kijani wala njano ambalo nalovaa kama navaa kama fulana hivi na hivi wala suruali.
Eh, eh. Najua umevaa kwa sababu bendera ya taifa.
Hii ni bendera ya taifa, si utaifa kwanza, afu mengine anakuwa anafuatia.
Eh. Uba lolote la kumalizia kwa mashabiki wenzako wa Simba?
Mimi nachoambia tu mashabiki wenzangu wa Simba Sports, dua zetu na sala zetu na umoja wetu na mshikamano wetu tuendelee pale pale. Kakamao Kigamboni na squad yake yote, umoja wetu.
Ndio.
Wale wa Zanzibari wale wakina Jabu Hamis.
Yeah.
Jabu Hamis engineer, wajumbe wa Zanzibar.
Yeah. Ukisema wajumbe kuna wale wanakukalia kuoni wewe.
Wajumbe wa Zanzibar wote wale Simba Sports nawapongeza sana na washukuru sana. Na wana Simba wote kwa ujumla, kina Juma Katenga, Samili Malongo na wengine wote, tuendelee kuendeleza dua na sala zetu. Basi kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tutafanikiwa, pasi na shaka na yote.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebe mzigo, na tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite bambo lile pundi ngomi kwa mfyubadi bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.